Alikiba bwana ana listi ya wasanii wake watatu ambao anawakubali sana. Ni wasanii wa kawaida, lakini kwa upande wake yeye anaona kama the best. Ana msanii wa kwanza ambaye ni Aslay, Mbosso Khan pamoja na Lavalava. Ukiangalia kwenye hiyo listi ya wasanii watatu wanaonekana kuwa ni wasanii wa kawaida sana nchini Tanzania, lakini kwa matokeo ya Alikiba anaamini kwamba hawa ni wasanii wakubwa na ambao wanaweza wakafanya makubwa ndani ya mziki wa Bongo Flava. Hata kama ki-international hawezi wakafika mahala ambapo tumekuwa tukiamini, lakini kwa upande wa Alikiba maono yake anamuona Aslay ni msanii mkubwa na msanii mwenye kipaji. The same pia kwa msanii Lavalava pamoja na Mbosso Khan Khan Shedede. Sasa kwa hawa wasanii watatu ambao Alikiba anawakubali, msanii ambaye amefanya naye ngoma na kumsapoti ni Aslay peke yake, na ilikuwa ni kwenye ile ngoma ya Bembea ambayo ilifanya poa, na of course Aslay hakutaka unyonge na kila mmoja aliua kwa upande wake. Nafikiri kwa sasa wasanii hawa wawili huenda ndo kama kumekuwa na uzito na changamoto ya kumfanya Alikiba asishawishike kufanya nao kolabo, lakini moja kwa moja Alikiba anamkubali sana Mbosso, yani anajua balala Mbosso unapomshirikisha kwenye ngoma yako, aidha yeye amekushirikisha kwenye ngoma yake. Mbosso hajawahi kuwa na masiara, kama Harmonize tu mwenyewe amefunikwa kwenye ngoma ambayo alimshirikisha kaka yetu Mbosso. Bila shaka nafikiri moja kwa moja msanii kama Alikiba hata mwenyewe pia kabla ya kumshirikisha Mbosso lazima naye mwenyewe pia ajipange. Ukienda kwa Lavalava, licha ya changamoto ambazo kwa sasa zinamkumba za kupoteza nyota na mashabiki pia kiujumla, nafikiri pia ni wakati wa Alikiba kuonyesha yale mapenzi ambayo alikuwa anazungumza kwamba ukimtaja msanii kama Lavalava, Aslay na Mbosso ni wasanii ambao anawakubali. Na ukiangalia listi ya Alikiba, wasanii wote ambao wanakubali kwa sasa wamepoteza mashabiki. Mwangalie Aslay ambaye kwa sasa mashabiki zake wamedrop kwa kiwango kikubwa sana na hawataki kumsikiliza. Ukienda pia kwa Lavalava the same, pia mashabiki kwa sasa Lavalava hana hata kidogo. Yani kila mmoja kwa sasa ana focus kuwasikiliza wasanii wengine. Ukienda kwa Mbosso, labda kwa huyu ndo ambaye mpaka sasa hivi ameweza kumanage na kufocus na mziki wa Bongo Flava kiasi kwamba bado yupo kwenye ramani. Lakini Mbosso akishindwa kukaa vizuri miaka miwili mitatu ambayo akilegea, basi anaweza kaingia kwenye listi ya wasanii hawa watatu ambao watakuwa nyota zao zimeweza kufifia, lakini ndio wasanii pendwa wa Alikiba. Kwa hiyo tungetamani na tunashauri sana Alikiba akunjue roho na kuweza kumshirikisha msanii Mbosso Khan ambaye amekuwa akimsifia sana. Ikiwezekana pia msanii kama Aslay pia kama kutakuwa na uwezekano kufanya pia ngoma nyingine, lakini bila kumsahau pia kaka yetu Lavalava the same, na yeye pia apewe support ili mradi maisha yaweze kwenda. Kwa sasa Alikiba yupo kwenye form, ninaamini kwamba anaweza akawasaidia msanii kama Aslay pamoja na Lavalava kuweza kurudi tena kwenye game upya kama mwanzo.